Sisi kwanza Simba hii viporo sisi ni utamaduni wetu. Tabia ya viporo sisi ni utamaduni wetu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi 3. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi 3 na tunajipanga kwa game nyingine, na watu tu wakae wajue kwamba Simba, mtu anakuja kukutana na Simba yani aje akili yake yake vizuri.
Wewe na vipi watu wanaojua huko?
Ulipata wapi wazo la kuja na kiporo uwanjani hususan kwenye mechi ambazo Simba anakuwa anasifia?
Baadaye tumwambie.
Hili ni wazo, yani sisi tukilala tunaoteshwaga sisi watoto wa mizimu. Tukilala asubuhi tu tunaambia bwana kafanya hivi, kafanya hivi na sio hivi. Yaani baada ya game mbili waje tu watu waje waangalie vioja ambavyo vitatokea uwanjani. Watu watafurahi sana.
Waga mnakula kiporo kwa wakati gani? Wakati goli likishaingia au mchezo ukiwa unaendelea?
Nadhani kama mimi nachunguliaga hii game, mimi na uwezo wa kubalance game. Na kama unabisha jaribu kunifuatilia sana mimi utapata jibu. Sisi kila unaponiona mimi hapo uwanjani lazima nichinje.
Kwa na maana kwenye mechi ya Kagera na mechi ya Kagera na Dar es Salaam ukula kabisa kiporo.
Sidhani kama wewe uliniona mimi uwanjani. Lakini tu sio hoja, sio kwa sababu tunapoteza ubingwa, hapana. Hili kombe ni letu, ila tunaangalia tu kwa sababu kama ukiwa mwana sports unajua sisi tunachungulia, tunaangalia. Kwa hivyo
Kwa maana wewe unabeba mabao ya Simba.
yani hapo unarudia jibu. Yaani unarudia jibu kifupi.
Neno la mwisho sasa kwa wapenzi wa Yanga.
Neno la mwisho nawaambia ndugu zangu Yanga au Yebo Yebo waje waangalie burudani siku ya na Sevilla. Hii Simba sio Simba masiara, hii Simba ya kimataifa. Anakuja hapa tu ni sisi nyama. Yaani kwa sasa hivi anakuja hapa ni nyama. Hapa sisi tunafikiria tu tunafikiria ubingwa tu, hakuna kingine chochote. Mnasemaje jamani? Ndio.